Kama wanafunzi tumekuwa na mchango mkubwa kwa sababu tumepata taarifa kwamba moto umetokea Kilimanjaro. Kwa kama wanafunzi tumekuja kutoa msaada. Hali tuliyokutana nayo asubuhi ilikuwa ni hali kubwa sana. Sasa tumetoa mchango mkubwa mpaka hapa tumefikia ni nusu ya moto kuisha kabisa. Kwa hiyo moto ambao ulikuwa unaelekea juu kuelekea Mawenzi tumeweza kuumaliza. Kwa hiyo moto uliobaki sasa ni chini kuelekea Mandara. Kwa hiyo ndio changamoto iliyobaki tu. Wananchi na wanachuo wametoa mchango mkubwa sana kusaidia kuzima huu moto, kwa sababu wanafunzi wenyewe tusingeweza kuuzima angali tusingekuwa na organize ya wananchi na wanafunzi.
Kama ambavyo tumeendelea kuripoti tangu leo asubuhi, lakini tangu mapema jana mchana mara baada ya kuzuka kwa moto. Kama ambavyo mnaona, tuko kwenye eneo ambalo moto huu uliweza kuzuka jana majira ya saa 7 mchana na ni eneo la Horombo. Moto ulianzia maeneo ya huko chini, lakini hapa tulipo ni eneo la Horombo, eneo ambalo limetawaliwa na vichaka vifupi, si msitu, nasisitiza si msitu, ni eneo ambalo uoto wake wa asili ni vichaka vifupi, na ndio ambalo lilishika moto tangu jana mchana na moto ukaendelea usiku kucha. Lakini kama ambavyo mnajionea, licha ya moshi uliopo kwa kiwango kikubwa, jitihada ambazo zimefanywa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kupitia watumishi wake, askari Park Rangers, lakini wanafunzi mbalimbali ambao wako kwenye mafunzo ya vitendo kwenye mlima huu, lakini wanafunzi kutoka chuo cha wanyamapori Mweka, wenzetu wa jeshi la polisi na kikosi cha uokoaji idara ya zimamoto, lakini pamoja na watumishi kutoka makampuni mbalimbali ya watalii wakiwemo Zara Tours, tumeweza kuunganisha nguvu na kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mnaona eneo hili la mlima kwenye eneo la Horombo hapa tulipo, kwa kiwango kikubwa moto huu umeweza kudhibitiwa na nguvu kazi ambayo imeweza kufanya kazi hii tangu mapema alfajiri ya leo. Chanzo cha moto huu mpaka sasa hivi, japo tunaendelea kuufanyia kazi, lakini inasadikika kwenye kituo cha kupumzikia wageni pale chini Wona, kulikuwa na kitendo cha kupasha moto vyakula vya wageni, na baada ya kufanya hivyo, na unajua ni nyakati za kiangazi, kwa bahati mbaya wale waliokuwa wakihudumia wageni wale, moto ule uliweza kushika kwenye nyasi pembeni na kuleta madhara ambayo yamejitokeza. Na niseme ni tukio la bahati mbaya kwa sababu halikutarajiwa, lakini niseme kama nilivyosema awali, bado tunaendelea kufuatilia kwa kina, ukiachia taarifa hizi ambazo tumezipata hivi punde, lakini tunaendelea kufuatilia na kutoa taarifa kwa kina na juu ya namna na hatua tulizozichukua hadi kufikia hivi sasa, na kwa namna gani, athari gani zimetokea, uoto wa asili, ukubwa, viumbe hai vinavyopatikana huku na mambo mengine yanayofanana na hayo. Taarifa kamili hakika tutaitoa hapo baadaye mara baada ya kukaa na kutathmini zoezi zima limeendaje na athari gani zimetokea kwa baada ya kulipuka kwa moto hapo jana.
Maana ulikuwa moto ni mkubwa sana kama unavyojionea, japo ulianzia kwa mbali, vikosi vilikuwa vingi, wananchi wamejitahidi sana, tumeweka operation ndio kama hapo ulipofikia, lakini tulikuwa katika site ya mwisho, japo umezidia umeingia kwenye korongo kidogo, ndio maana tukaamua turudi kutokana na usiku umeingia, halafu wataona tochi. Lakini kwa siku nyingine, kwa kesho tutawataki pia tutaweza kudhibiti, lakini sio mkubwa sana kama ambavyo ulikuwa unatokea maeneo haya huku ya huku juu. Sasa hivi umebakia moto ambao ni wa chini tu ambao kama unavyojionea ambao uko pale mbele. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.